Ambacho kimetokea leo na wamechezesha wachezaji wao wote.
Ndio.
Tumemweka Al Salim pale golini, hawajapiga shoot on target leo, inaniuma sana. Hawaja
Kuna shuti moja pale la Aziz Ki kama alielekeza.
hata offside, si lile shuti ka shuti, wewe shuti alolipiga Kibu Diarra akashindwa kulidaka, hilo ndo shuti. Sawa sawa mzee.
Ndio.
Amepiga mashuti mawili na yote ameingia golini, refari mmoja akasema nini ile offside.
Offside.
Lakini wale walichokifanya leo wamepunguza tu idadi ya magoli, ila leo zilikuwa 5 kama za EF 5.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Ila kipigo kilikuwa kiko pale pale.
Baada ya kumfunga mtani sasa matumaini kwenye ligi kuu yamerejea kwa wanasimba kuelekea kwenye kilele kumalizika kwa ligi kuu ya Tanzania bara.
Sisi bado tunaendelea kupambana. Yaani sisi tunao bumper to bumper. Yaani hatukati tamaa wala hatukati viuno. Tunao.
Bwana, bado una ugwadu labda kukutana naye kwenye nusu finali au finali kwenye Azam Federation Cup.
Ugwadu upo, yani na sisi nisikilize nikwambie. Mimi nimetoa tangazo.
Ndio.
Ipo hivi. Sisi mimi nawaombea dua njema kabisa. Mechi yao wao na Singida Big Stars washinde. Kwa magoli mengi washinde.
Ndio.
Yaani unajua kushinda? Washinde. Alafu sisi Azam yule tunaenda kumalizana naye. Yaani kama wanaona tumewaonea, tunawataka hata kesho asubuhi. Waulize kama wanahisi wameonewa, asubuhi uwanja kwa Mkapa huo hapo, walete timu.
Unafikiri itakuwa ni rahisi kuwafunga tena mara pili mfululizo endapo mtakutana kwenye kombe la shirikisho la?
Hata ndotoni sisi tunawafunga. Yaani hata waje kwenye ndoto, wana mpira gani mkubwa. Sasa mimi yani kweli wewe jamani waandishi wa habari bwana. Wewe kuweza kufungwa na mtu anakula ugali na sukari, wewe unaweza? Wewe unaweza kufungwa na mtu yuko underdog anashiriki kombe la maruza huku chini? Wewe unaweza? Wewe ungevumilia?
Lakini una misimu mingi sana hujamfunga mtani wako.
Mingapi? Kwenye nini? Kwenye ligi sisi tumecheza mechi takribani ngapi? 7. Umenielewa? Yeye amenifunga mimi kwenye ngao ya jamii na fainali ya FA basi. Ngao ya jamii mara 2.
Mara mwisho kumfunga ilikuwa ni 2018.
Kumfunga, si ndio? Afu baadaye alisha kunifunga kwenye ligi.
Kakufunga ndio.
Kwenye ligi amenifunga nini kombe gani inaitwa?
Kwenye ligi kakufunga.
Mechi gani? Amenifunga ngao ya hisani, amenifunga ngao ya hisani mara 2.
Goli la Zawadi Mauya unalikumbuka?
Sasa hiyo huo msimu gani?
Si ndio hiyo nimekwambia una msimu mrefu hujamfunga mtani wako.
Msimu mrefu? Au huo mrefu tumeukatisha leo. Umekuwa mfupi, umekuwa mfupi.
Unaokatia wapi?
Huo mrefu wa leo tumeukatisha, umekuwa msimu mfupi. Au msimu gani unazungumzia wewe, Mtekno ama iPhone? Wao macho matatu. Nakunywa maji kidogo.
Baada ya kutoka hapa sasa Key Mziwanda, tujue na furaha mashabiki wa Simba kuipata leo bwana, hapa tunaenda kumaliza weekend.
Leo bwana, leo kwanza ni weekend kwanza. Sawa sawa eh?
Ndio.
Tunasubiri ratiba ya msemaji wa CAF.
Ndio.
Kwanza tunaamka saa ngapi? Lakini pia tuambiwe kuanzia Jumatatu. Yaani hii ni kwa niaba ya mashabiki wa Simba, kuanzia Jumatatu kila mshabiki wa Simba ana haki ya kwenda kuacha kwenda kazini. Kwa nini? Wewe mpigie tu simu bosi. Bosi. Hapa anaongea Kibu Dennis hapa.
Ndio.
Bosi anasema nimekuelewa, usije kazini, pumzika leo. Si umeelewa?
Ndio.
Na kuanzia hapo unaona tunaruka. Huwezi kuta shabiki wangu anacheza muziki, huyu atakuwa na akili vizuri. Yaani hapo wamerudi nyumbani wameloa. Yaani wameloa.
Wapo kimya.
Alikamwe alisema anakuja kutukanda. Si ndio?
Ndio.
Amesema anakuja. Sasa sisi tumewabonda. Tumewabonda. Na uzuri ni kwamba jini letu leo wameliandama sana.
Ndio.
Ila leo wangetamka majina haya, yule ni jini Subiani ama jini Makata.
Labda unadhani Mayele aliokuwa anawasumbua sana kwa muda mrefu.
Alikuwepo uwanjani, alikuwepo uwanjani.
Je, labda unaona alikuwa mawapi labda kwenye nafasi ya mabeki pale Simba?
Mayele alikuwepo uwanjani. Mayele wewe alikuwepo, mbona uwanjani?
Alikuwepo uwanjani. Alikuwepo uwanjani.
Bwana, watu wana siri. Mimi sijui kabisa.
Haukumuona kabisa Mayele.
Bwana, hatari. Mimi nimeona rasta za Kibu tu. Yule sijamuona bwana shehe, usinitie dhambi, nilikuwa nimefunga, usinitie dhambi. Mayele sijamuona uwanjani. Nyie ndio mnanipa taarifa kwamba alikuwepo. Sasa amepiga hata shoot on target hata moja.
Hakupiga.
Hawezi.
Bwana, mnaye Robertinho ambaye alishakutana na Nabi pia akiwepo na Rivers United.
Master.
Leo hii Robertinho amekuja kukutana tena na Nabi Kicuba, tuzungumze Kicuba, kwa wale Cuba, watu wa Cuba.
Wale watu wa Cuba. Robertinho na Nabi. Kwa bwana Nabi ameloa. Yes, profesa.
Ndio.
Maprofesa wenzako wako vyuo vikuu kwa wanafundisha wanafunzi. Profesa hawezi kufundisha mpira bwana. Yule ni kocha wa mpira, Robertinho ni kocha wa. Lakini wakumbushe Yanga kwamba wakati tunacheza pale River United walikuwepo pale wanaangalia kabumbu. Walikuwa wanakuja kuchunguza, je, kale kabinti kao aliko kaazibu nje ndani kakona hali ile ile ama kamepata kidogo haueni. Lakini maskini ya Mungu ndio hivyo, wamemkuta hivyo. Wamekunywa uji wa mgonjwa afu mgonjwa kazinduka. Hatujafurahi kumfunga Yanga.
Ndio.
Tumefurahi kuweka heshima kwamba nyinyi ni maruza alafu sisi ni wa klabu bingwa.
Tunakwenda kukutana na Wydad.
Casablanca malizia. Hao sasa ndio tulikuwa tunawataka. Sasa hiyo ndio mechi. Sawa sawa? Hii tuliofanya leo ni warm up. Mazoezi kidogo. Tunapasha misuli. Sawa? Sisi tunafikiria mechi kubwa, mechi ya kutuingiza nusu finali klabu bingwa. Yaani tucheze na Yanga tuanze kuwaza, tucheze na Utopolo tuanze kupata ubabaiko, kigugumizi. Wewe umesikia wapi? Dunia gani? Nchi gani? Kwa hiyo tulichokifanya leo tumekuja ku relax.
Bwana leo
Kwenye 100% mnajipatia asilimia ngapi kuenda nusu fainali?
Ya Wydad anapigwa kama dufu hapo.
Yes.
Wydad Casablanca.
Nje ndani.
Wydad sasa huko nje kama tutulie kidogo. Ila kwa Mkapa hapo watatuelezea kwa nini wao ni Waarabu au ni Wabelgiji.
Kipi kinakufanya ujiamini kwamba
Sina timu nzuri na Baleke na Keep D, Keep Dennis. Nakunywa maji.
Alafu pia
Tulieni. Kwa hiyo mimi najiamini na kikosi kizuri na kikosi bora na mtu kama Chama. Chama leo alichokuwa anakifanya pale. Unajua tulikuwa tunaangalia magoli lakini pia tulikuwa tunapata burudani ya mpira. Sawa sawa. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya pale ni kutoa burudani na kuwafurahisha mashabiki wa Simba. Mwambieni Khalid Aucho amuombe msamaha Mzamiru Yassin. Sawa sawa. Sawa sawa. Nyie mnanielewa waandishi wa habari. Khalid Aucho amuombe msamaha Mzamiru Yassin, kiungo punda. La sivyo ataendelea kubaki vile vile.
leo hii utarajia mabao mangapi?
Matano. Haya.
Matano.
Haya. Haya. Na tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga tano. Afu yule mtoto mdogo. Sasa mtoto mdogo kampige tano, si mwisho wa siku utamkuta ICU kwa rafiki yangu. Mpige ndogo kidogo, mfanye ni mazoezi, mazoezi. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni sehemu ya mazoezi yetu.